Chama cha ACT Wazalendo kimefuatilia kwa karibu na kufanya tathmini ya kina juu ya mwenendo wa majibu ya rufaa zilizokatwa na wagombea wetu nchi nzima na utekelezaji wa agizo la kufanyika kwa mapitio, kwa maana ya revision, ya kuenguliwa kwa wagombea lililotolewa na Waziri wa TAMISEMI ndugu Mohamed Mchengerwa. Uchambuzi uliofanywa na ACT Wazalendo unaonesha kuwa kwenye maeneo mengi nchini kamati za rufaa zimeendeleza maamuzi ya kuwaingua wagombea wetu licha ya maagizo ya Waziri wa TAMISEMI kuwa kamati za rufaa zisijikite sana kwenye makosa madogo madogo ya uandishi. Mathalan, wagombea wetu wote katika majimbo ya Tandahimba ambapo ni wagombea 500, Newala vijiji 93, Kinondoni 80 na Bukoba vijijini 621 wameendelea kuenguliwa na kamati za rufaa. Hali ni hiyo hiyo kwenye takribani majimbo mengi yaliyopokea majibu ya rufaa. Pia kwenye halmashauri nyingi wasimamizi wa uchaguzi hawajaitisha fomu za uteuzi kwa ajili ya kufanya mapitio ili kuwarejesha wagombea walioenguliwa kwa masuala ya udhamini wa chama kama ilivyoagizwa na Waziri wa TAMISEMI kuwa wagombea wa ACT Wazalendo waliodhaminiwa na ngazi ya kata warejeshwe. ACT Wazalendo imeendelea kusikitishwa sana na kitendo cha kamati za rufaa kuendelea kuwaingua wagombea wetu wa vijiji, mitaa, vitongoji takribani wote waliokata rufaa. ACT Wazalendo tunajiuliza, inawezekanaje kwa wasimamizi wa uchaguzi na kamati za rufaa kupuuza maelekezo ya kuwarejesha wagombea walioenguliwa, ambapo katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi anasema yalitoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan. Kauli na msimamo wetu, ACT Wazalendo tunamtaka Waziri wa TAMISEMI kufuatilia kwa umakini utekelezaji wa agizo lake kwa kamati za rufaa na wasimamizi wa uchaguzi kufanya haki na kuwarejesha wagombea. ACT Wazalendo itamwandikia Waziri wa TAMISEMI maeneo yote ambayo agizo lake halijatekelezwa pamoja na vielelezo ili aweze kuchukua hatua. Pili, ACT Wazalendo tutafungua kesi mahakamani kupinga kuenguliwa kwa wagombea wetu ili kuhakikisha uchaguzi unarudiwa tena. Wanasheria wote wa chama chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa chama wameagizwa kujitayarisha kufungua kesi kwenye vijiji, mitaa na vitongoji vyote. ACT Wazalendo itawasilisha pia maombi yake kwa Chama cha Wanasheria Tanzania, Tanzania Bara TLS, kuomba msaada kwa mawakili zaidi ili kutekeleza adhima hii. Chama cha ACT Wazalendo kinaendelea na kampeni kabambe kwenye maeneo ambayo wagombea wetu wameteuliwa. Tunajua CCM wamefanya haya yote sio kwa bahati mbaya, kwa sababu walikuwa wanataka vyama vijitoe na wao waendelee na uchaguzi. Hatutowapa hiyo nafasi. Safari hii tutaendelea kupigana kwenye kila hatua. Wagombea wetu kwenye maeneo yote ambayo wameteuliwa watakwenda kwenye uchaguzi na watahakikisha kwamba wakishinda wanatangazwa. Na tunataka tuiambie serikali kwa uwazi kabisa kuwa ACT Wazalendo itakuwa ya kwanza kudhibiti msimamizi yeyote atakayefanya jaribio la kuharibu uchaguzi huu kuanzia hatua ya kuruhusu mazingira ya wizi katika kura. Na kwa hiyo tutadhibiti kila ambaye ataonekana yupo katika sura ya namna hiyo. Chama kimejiandaa kwa kampeni ya kishindo na kisayansi kuhakikisha kinapata ushindi kwenye mitaa, vijiji na vitongoji vyote ambavyo tunawagombea. Kwa kuanzia kesho tarehe 17 Novemba 2024, Chama cha ACT Wazalendo kitazindua ilani ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji iliyotoa mwongozo wa kisera kwa wagombea wetu. Tunaamini kuwa baada ya kueleza haya, serikali itatimiza wajibu wake, lakini pale ambapo wataendelea na msimamo wao wa kufanya hujuma kwenye uchaguzi huu, tutawakabili kwenye mahakama. Lakini tumeendelea kutoa wito katika maeneo yote ambayo wagombea wa CCM watabaki, tuligombea sisi tu na wagombea wa CCM na wagombea wa wenyeviti wa CCM wakabaki peke yao, watu wetu watapiga kura za hapana. Na bahati nzuri kwenye maeneo kadhaa Baadhi ya maeneo wajumbe wapo, kwa hiyo tutakuwa na mawakala, tutahakikisha kwamba wale ambao wameenguliwa kwa sababu za hila wanaondolewa kwa kura ya hapana na wananchi. Wakati huo huo, katika maeneo ambayo watu wetu wameenguliwa kwa ujumla wake kwa sababu ya haya mambo ambayo serikali imeshindwa kuyasimamia, watu hawa tutakwenda mahakamani na tutazuia. Na kwa kweli kwetu sisi hili ni anguko la serikali, pale ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anamwagiza katibu mkuu wa chama chake atoe maelekezo kwa mwanachama wao ambaye ni waziri wao wa TAMISEMI, na hii TAMISEMI ikiwa chini ya ofisi ya Rais, na kisha waziri wa TAMISEMI anatoa barua akiakisi kile ambacho waziri alikisema, kisha makatibu tawala wanarejesha, wanaendelea kufanya kama walivyofanya kabla ya agizo hili. Ni wazi kwamba aidha utawala huu una senta nyingi za komandi au kiwango cha kufanya maigizo kipo katika level ambayo yanaweza kufanywa hata kwenye ofisi ambayo inakuwa ni ofisi ya mwisho kabisa kuaminiwa katika nchi yetu kama ofisi ya Rais. Tunataka tutoe wito kwa waziri wa TAMISEMI, na kipekee tunafahamu waziri wa TAMISEMI ni rais mwenyewe, Mchengerwa ni msaidizi wake, kwa sababu ofisi ya waziri wa TAMISEMI iko chini ya ofisi ya rais. Kwa hiyo maelekezo haya ni maelekezo ambayo yalitolewa na rais. Kushindwa kutekelezwa maelekezo haya ni kielelezo kwamba rais hawezi kusimamia wizara yake ya TAMISEMI. Kwa hiyo ni wazi hatuamini kuwa rais ameshindwa, lakini tunadhani anachopaswa kufanya ni kuchukua hatua kwa hawa ambao wameshindwa kufuata maagizo ambayo yalikuwa yametolewa na kiongozi kwenye hii ofisi, maagizo ambayo yaliakisiwa kwenye barua au tamko ambalo amelitoa waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI kuwapeleka kwa madasi na kamati zote, lakini wamepuuza. Hatuelewi ni kwa namna gani inaweza kutokea kwamba dasi hawezi kusikiliza maelekezo ya waziri juu ya nini cha kufanya katika eneo ambalo hatuhitaji kanuni, katika eneo ambalo unazungumzia masuala ya makosa ya kiuandishi, unawaondoa wagombea bila kuzingatia misingi ya kanuni. Kwa kweli hii ni hujuma ya wazi. Kwa tuendelee kutoa wito kwa wale wote waliopitishwa wagombea wetu, tuendelee na kampeni, tutakwenda kushiriki uchaguzi huu na tutahakikisha kwamba yeyote anayeshinda anatangazwa. Lakini kwa wale ambao wameenguliwa, tutafanya kile ambacho tumekieleza hapa, tutakwenda kufungua kesi mahakamani kuhakikisha kwamba kwenye maeneo haya uchaguzi unarudiwa.